Tayari. Nafikiri panaweza pakawa na what takwimu za mwaka 2015. Huyo 2006, 2016.
2016 bwana. Japata maji baridi.
Okay, 2016 najua mwaka haujaisha.
Yeah.
2015, hebu takwimu, unaweza ukatugia takwimu za mwaka 2015, majanga mangapi yametokea?
2015, 15.
15, 15. Yeah.
15, 2015 mpaka sasa hivi majanga ambayo tunayo ni majanga 30, nikiongelea janga la mwisho la jana. Sorry, janga la mwisho la siku ya Jumamosi lilotokea maeneo ya mgodi wa Melela kule Mvomero. Hilo ndo janga la mwisho katika takwimu zangu ambao limetimiza majanga 30 kuanzia Januari mpaka sasa hivi kwa 2016
Na 16.
16.
tuliopo sasa hivi. Ni takwimu trendi, tuna majanga 30. Jana limetimia la 30.
2015
2015 majanga tulikuwa nayo 105 kwa mwaka 2015 Januari mpaka Disemba. Tulipata majanga jumla 105. Yeah.
105.
105. Na ni majanga gani ambayo mliweza kufika kwa wakati mkaya solve kwa
Mkasovya.
Kwa soko.
wakati?
Sisi kwa ukisema hivyo inategemea unaongelea wakati katika aspect ipi, kwa sababu kuna wakati mtu anaona wamewahi ama wamechelewa, lakini sisi tunaona pengine tumewahi ama jingine tumewahi, watu wakaona kwamba tumechelewa, lakini sisi tumewahi. Kuna namna hiyo. Lakini kwa taratibu zetu za kazi, yani ukija kwa standard na taarifa tunazozipokea, hatuna majanga ya kuchelewa, isipokuwa ni majanga yapi ambayo tuliwahi tuliyadhibiti kabla ya, na majanga yapi ambayo yaliteketeza karibia asilimia zote, kwamba taarifa tulizipata labda zikiwa zimechelewa. Hiyo ndio inakuwa issue kwamba kuonekana kwa ama kuchelewa.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo asilimia kubwa ya majanga kwenye taarifa yetu tunavyoona, asilimia kubwa ya majanga katika time interval, umbali distance na ile time interval mpaka tunafika pale, tunasema zaidi ya asilimia 98 ni majanga ambayo tunakuwa tumewahi, isipokuwa kuna majanga mengine.
Okay. Na sio kwamba yani labda mnakuwa mna makusudi.
Makofi kidogo jamani, kwa jeshi la zimamoto.
Unajua kuna watu wengine wanasema watu wa zimamoto wamechelewa ni makusudi yao, sio kwamba taarifa imechelewa. Unajua zile.
Yeah.
Na sisi kibaya na inachokuwa ni changamoto kweli. Cha kwanza tuache mazingira magumu ya kazi, infrastructure kuwa ni na matatizo ili tufike sehemu husika, ila cha kwanza huwa ni taarifa. Taarifa. Kwa sababu taarifa tatizo moto ukitokea sasa hivi ukapambana nao ukakushinda ndio ukanipa taarifa, umeshapoteza dakika 10. Jumuisha na zile zangu kwa umbali wako nitatumia labda ya dakika 7, zishakuwa 17. Maana madhara ya moto yatakuwa ishakuwa makubwa. Hata kama nitakuja kuokoa, utakuta labda asilimia 70 ya mali zako zishateketea.